Madhara ya kuruhusu akili ndogo kutawala akili kubwa. Katika maisha, kila mwanadamu hukutana na maamuzi yanayoweza kubadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yake. Watu wengi husema usiruhusu akili ndogo itawale akili kubwa. Kauli hii ina maana kubwa sana. Akili ndogo ni pale mtu anapoongozwa na tamaa za muda mfupi, hasira, pupa, wivu, tamaa ya mali, starehe au hisia kali bila kufikiri matokeo ya baadaye. Akili kubwa ni ile inayotumia busara, hekima, subira au uwezo wa kutafakari kabla ya kufanya maamuzi. Mara nyingi watu hujikuta wakiharibu maisha yao kwa sababu walifuata akili ndogo. Wengine huingia kwenye madeni makubwa, kuvunja ndoa, kupoteza kazi, kuingia gerezani au hata kupoteza marafiki wa kweli kwa sababu walifanya maamuzi ya haraka yaliyotokana na hisia badala ya hekima. Namba 1, hufanya maamuzi ya haraka yanayokuja kujutiwa. Akili ndogo haipendi kusubiri, inataka kila kitu kipatikane sasa hivi. Ndiyo maana watu wengi huacha kazi nzuri kwa hasira, huvunja mahusiano kwa maneno ya muda mfupi, au kuuza mali muhimu kwa tamaa ya pesa za haraka. Baadaye wanabaki na majuto makubwa. 2, hupoteza fursa kubwa za maisha. Fursa nyingi zinahitaji uvumilivu. Mtu anayeongozwa na akili ndogo huona safari ni ndefu sana na hukata tamaa mapema. Wakati wengine wanavumilia na kufanikiwa, yeye huacha njiani na kuanza upya kila mara. 3, huongeza migogoro. Hasira ni sehemu ya akili ndogo. Watu wengi wamepoteza marafiki, ndugu, hata ndoa kwa sababu walizungumza wakati wamekasirika. Maneno yaliyosemwa kwa hasira hayawezi kurudishwa. Namba 4, huongeza umaskini. Akili ndogo hupenda matumizi yasiyo na mpango. Mtu hununua vitu kwa kujionyesha badala ya kujiwekeza. Mwishowe anabaki na madeni na maisha magumu, wakati wenzake waliowekeza wanaendelea kupiga hatua moja mpaka nyingine. 5, hupunguza heshima. Jamii humheshimu mtu mwenye busara, lakini anapokurupuka kusema ovyo na kufanya maamuzi yasiyo na fikra, huanza kupoteza heshima mbele za watu. 6, huleta majuto ya muda mrefu. Dakika moja ya tamaa inaweza kuharibu miaka mingi ya juhudi. Watu wengi wanaolia leo si kwa sababu hawakuwa na nafasi, bali kwa sababu walifanya maamuzi mabaya wakiongozwa na akili ndogo. 7, huvunja mahusiano. Akili ndogo huamini kila taarifa bila kuchunguza, huleta wivu, mashaka na lawama zisizo za msingi. Hali hii huondoa amani katika familia na urafiki. 8, huzuia ukuaji wa kiroho na kimaadili. Mtu anayeshindwa kudhibiti tamaa na hisia zake kupata ugumu wa kujenga tabia njema, hekima, uadilifu na subira hupungua, na maisha yake hujaa migogoro isiyoisha. Jinsi ya kufanya akili kubwa itawale. Jifunze kutulia kabla ya kufanya maamuzi. Epuka kufanya maamuzi ukiwa na hasira au furaha kupita kiasi. Sikiliza ushauri wa watu wenye busara. Fikiria matokeo ya muda mrefu badala ya faida ya muda mfupi. Soma vitabu na jifunze mambo yanayoongeza maarifa. Jifunze kudhibiti tamaa hata unapokutana na majaribu magumu. Hitimisho: maisha bora hayajengwi kwa nguvu pekee, bali kwa busara. Akili ndogo huangalia leo, lakini akili kubwa huangalia kesho. Kila unapokabiliwa na uamuzi, jiulize, je, ninachokifanya kitanisaidia hata baada ya miaka 5? Ukijifunza kuipa nafasi akili kubwa kutawala, utaepuka makosa mengi, utajenga heshima, utafanikiwa zaidi na utaishi maisha yenye amani.